Tena mnisikize vizuri. Ijumaa iliyopita tulifanya vetting ya mambo ya Nyota. Tulisema kama wewe ni kijana miaka 19 hadi miaka 29 na uko na biashara ndogo, wewe tunataka kukupanga na pesa uinue biashara yako. Vijana mnisikize tena kwa makini. Ijumaa ijayo tarehe 7 ndio tunaanza kupatiana hiyo pesa. Kila kijana ambaye atakuwa amefaulu tunapatia shilingi 50,000 kila kijana. Kila ward, nataka munisikize vizuri. Vijana hoye. Kila ward tunatafuta vijana 70 kwa kila ward, na kila kijana tutampatia 50,000. Tuinue biashara yake ndio aweze kuinua wengine. Na hiyo 50,000 sio deni, ni pesa ambayo itakuwa pesa yako ya kuinua biashara ukiamuka ukienda. Vijana mnanisikia? Sasa sikizeni. Mimi sitaki nyinyi vijana, nimewaeleza. Pale kwa affordable housing iko kazi. Pale kwa soko mahali tunajenga iko kazi. Pale kwa hostel tunajenga iko kazi. Pale kwa ICT hub na kwa Jitume Center iko kazi ya digital jobs. Pale kwa mambo ya export of labor iko kazi. Hapa kwa Nyota iko biashara. Wewe ni kujituma. Hakuna kazi itakutafuta, hakuna biashara itakutafuta. Wewe utaamuka na mguu yako uende utafute biashara na uende utafute kazi. Nyinyi mnanielewa jameni? Mnanielewa? I am saying this kwa sababu mimi sitaki vijana wa Kenya watumiwe vijana na watu ambao hawana akili, na watu ambao hawana mpango, na watu ambao hawana sera, na watu ambao hawana mpango. We must plan, na ndio sababu hiyo lazima kama serikali tuwe na mpango ya vile vijana wa Kenya watapata ajira. And we must have a plan, and that is why for the first time we have a plan on how to create opportunities for young people in Kenya to work. Ndio sababu hiyo hii affordable housing mnaona hapa sio kwa sababu ya manyumba peke yake, hapana. Ni kwa sababu pia tunataka hawa vijana waweze kupata mahali ya kufanya kazi, wajisimamie, wasimamie familia zao na watusaidie kujenga taifa la Kenya. Nyinyi mnanielewa jameni? Sasa mimi nataka niwaulize watu wa Elburgon. Nani alikuwa anajua ati Elburgon itajengwa nyumba ya ghorofa 15? Si hiyo ni ndoto? Si watu walikuwa wanafikiri ni hadithi? Lakini mimi nitarudi hapa next year, mtaona hii manyumba itakuwa 15 floor na nyinyi mtaishi hapo ndani. Si haijengwi kwa watu. Hakuna mtu atatolewa mahali pengine pakuja kuishi. Nyinyi hii manyumba ni yenu. Nyinyi mnanisikia watu wa Elburgon? Neguo kana tiguo. Tunaelewana? Kwa hivyo mjipange, na tunataka kupanga hii Kenya. Na sikizeni, sio manyumba hii peke yake tunajenga hapa. Hii Nakuru County tunajenga nyumba 22,000 Nakuru County. Tumetoa pesa ya serikali shilingi bilioni 25 kujenga manyumba Nakuru County. Hapa Nakuru County tunawajengea masoko 25. Mimi najua soko ya Elburgon hapa tulipatia mtu ambaye alikuwa mtu kumbafu, na sasa tumemfukuza, si ndio? Kwa sababu alikuja akamangamanga hapo afanyi kazi. So nimeambia Bwana Hinga na Mama Alice Wahome, waziri wangu wa mambo ya manyumba, watafute contractor mwingine wakuja kujenga soko ya Elburgon, ndio tuweze kuinua biashara ya watu wa Elburgon. Vile vile nasikia mumesema mnataka ati kuna shamba ya railway iko hapo, mnataka kutengeneza stage. Sasa mimi nataka niwaulize, sasa shamba ya wenyewe mtatengeneza stage namna gani? Na nyinyi wenyewe mumesema ati ni shamba ya railway. Sasa hii tutatengeneza namna gani?
Ama kwa sababu railway ni mali ya serikali na serikali nyinyi ndio wadosi. Okay, so nimekubali ya kwamba hiyo shamba ya reli, namwambia huyu Waziri Alice, sasa sisi wenyewe tutajenga stage ya hawa watu wakati tunajenga soko, si ndio? Huyo contractor atakuja kumaliza soko, atajenga pale stage yenu, ndio tuache msongamano ya magari hapa Elburgon. Vile vile wakati tunajenga hiyo affordable housing, sisi pia tutawapanulia ile Nyayo Hospital, ama inaitwa nini hospitali yenu Elburgon? Hiyo hospitali yenu ya Elburgon nimeambia contractor tupanue hiyo hospitali tuweke mzuri, na nitafanya kazi na gavana wenu tujue ni nini inataka tuongeze. Tutawapatia milioni 40 ya kupanua hospitali yenu ya Elburgon. Pia huyu mbunge wenu amenieleza ya kwamba hii chuo hii ya TVET, si ndio? Hii chuo yenu ya TVET mumesema ya kwamba mnataka tuwajengee hostels, si ndio? Ndio vijana hapa wapatikane, na sio hostels peke yake. Tunataka tupanue hii chuo ikuwe chuo kubwa. Saa hizi iko na wanafunzi 1,000 na ngapi, mheshimiwa? 1500. Na hii chuo inaweza kuwa na wanafunzi kati ya 3,000 ama 4,000. Kwa hivyo tutawapangia tena tuwajengee madarasa mengine na tujenge workshop zingine na pia tujenge hostel hapa. Kwa hivyo Waziri Alice, panga hostel. Tuanze na watoto kama 1,000 tuwaweke kwa hostel hapa. Wale wengine najua hao watu wamejenga jenga manyumba hapa, wanakodesha hapa na pale, namna hiyo namna hiyo, ama mmejenga jenga hapa, mnakodesha kwa hao watoto wanafanya hapa. Kwa hivyo niwajengee hostel ama nyinyi mtajenga? Niwajengee na nyinyi mtawajengea kiasi. Bas, mimi nitajenga ya watoto 1,000, nyinyi mjipange pia na nyinyi mpate biashara kidogo, ama namna gani? Ama hamtaki biashara eh? Namna hiyo mtajipanga bas. Alafu ya mwisho nimeambiwa ya kwamba tuko na shule hapa, shule ambazo ziko hii area. Nimeambiwa kuna shule inaitwa PCEA Elburgon, si ndio? Hiyo shule ya PCEA tunawapatia milioni 23 ya kupanua shule yenu. Shule ya Mishinda nimeshatangazia watu wa Mishinda, tunawapatia 25 million ya kupanua shule. Shule ya Sokoro inaitwa Sokoro, Masokoro, Sokoro. Shule ya Sokoro tunawapatia milioni 9 ya kupanua shule yenu, na huyo contractor anafanya pale, atakuja kusaidia nyinyi. Na shule ingine ya Orthodox Primary School vile vile 9 million shillings. Tumekubaliana na hospitali yenu, nimesema pia tutapanua hospitali yenu tukitumia hii program ya affordable housing. Mimi nataka niwaulize watu wa hapa Molo, kwa sababu mimi najua mnataka barabara yenu hii ya kutoka Njoro ipitie hapa iende mpaka Molo na ishike pale ipanuliwe, si namna hiyo? Mimi niliwaambia ya kwamba hapa Nakuru bado tuko na matatizo makubwa sana ya barabara, si ndio? Na ili tuweze kufanya Nakuru ikue, lazima tuwe na barabara ya kutosha, na ndio sababu hiyo mumesikia nimetangaza juzi ya kwamba sasa tutatengeneza hazina maalum ya infrastructure ya kujenga barabara, ya kujenga dams na ya kuongeza stima. Na hiyo National Infrastructure Fund ambayo tunaanzisha, nitapeleka sheria bunge, ndio tuhakikishe ya kwamba tuko na pesa ya kutosha ya kujenga mabarabara zetu, tuunganishe pesa ya serikali, Tuunganishe pesa ya privatization ama ile itaenda capital markets, na pia tulete private sector wakuje ndani, ndio tuweze kujenga mabarabara, tujenge mabwawa, tuongeze stima ya kutosha Wakenya wote. Sababu hiyo mimi nakuja hapa tena mwezi ujao kuanzisha hii barabara ya kutoka Nairobi kupitia Nakuru mpaka Mau Summit. Kutoka Nairobi, nataka mnisikize vizuri. Si watu wengi wanalala hapa barabarani kwa sababu ya msongamano ya magari, si ndio? Weekend magari imejaa, holiday magari inakwama, watu wanakaa 3 hours, 6 hours, 2 days kwa barabara. Hiyo barabara sasa kutoka pale Limuru tunapanua hiyo barabara ya juu, tunaweka leni 4. Tunaweka barabara ya kwenda Mai Mahiu leni 4, ikuje ikutane Naivasha. Ikitoka Naivasha sasa tunaweka leni 6. 3 lanes on one side, 3 lanes on another side mpaka Nakuru. Alafu ikitoka hapa tutashikisha Mau Summit. Ikitoka Mau Summit mpaka Eldoret, mpaka Malaba. Na ikitoka hapo pia iteremuke Kericho iende Kisumu. Hiyo ndio mpango yetu. Na tayari mimi nakuja kuanzisha ujenzi wa hiyo barabara. Nyinyi mnanielewa? Tunaelewana? Sio next year, mimi nakuja kuanzisha next month. Hii mwezi wa 11 mimi nitakuwa hapa. Nyinyi mnanielewa? Kwa sababu maendeleo Kenya imechelewa. Hii maendeleo yote hii ya housing, hiyo ya markets, ile ya barabara imechelewa miaka nyingi. Tungekuwa tumesonga tukisonga kama tungeanzisha mapema. Na ndio sababu hiyo nataka niwaulize kwa heshima kubwa watu wa Nakuru, watu wa Molo. Na kwanza mimi nataka niwashukuru kwa huyu kijana KK mjumbe wenu. Watu wa Molo, mimi nataka mnisikize vizuri. Sawa sawa. Huyu KK chairman wetu wa mambo ya finance ni kiongozi shupavu, mtu mwenye ako na msimamo. Yeye ndiye amenisaidia, ndio leo tunajenga hizi manyumba hapa Mishinda kwa sababu sheria imepitishwa bunge na huyu kijana akiwa chairman. Mpigeni makofi jameni. Nyie mnanisikia? Na hawa wabunge wote, kwa sababu hawa wabunge ndio nimefanya kazi na wao. Sikizeni marafiki zangu, nchi haiwezi kubadilishwa na maneno ya bure, haiwezi kubadilishwa na siasa ya maneno. Nchi inabadilishwa kwa mipango na miradi ya maendeleo, na hiyo mipango lazima ifanyiwe policy, lazima ifanyiwe.